Kila baada ya kutayarisha meko ama tanuri utataka kuona inafanya kazi namna gani, na bila shaka ni awamu ya pili sasa tunaingia katika kipindi chetu hiki cha Kenya's Gold. Nipo safarini kukuletea maarifa mengi, soma na mimi. Yule bingwa wa kwanza amezungumzia masuala ya hela na utunzaji wa mazingira, na sasa ningependa kuona kweli kama wao wanatunza mazingira, na bila shaka angalia hapa kuna nyama jamaa, na hapa kuna binti ambaye ningependa kumpa mkono tuzungumze pamoja. Vipi, unahisi namna gani?
Niko salama, sina neno, niko salama fresh kabisa.
Asante sana kwa kutupokea siku ya leo. Naomba ujitambulishe, utuambie jina lako, kisha kutuambie kikubwa ambacho unakifanya hapa na hapa ni wapi.
Kwa majina naitwa Francisca Mutua na nafurahia sana hili jiko nalitumia, tunaweza kulinda mazingira vizuri, maanake hata makaa yenye utaona natumia hapa, utaona vile tumeweza kutumia branches, hatujakata mti kabisa.
Tuzungumzie utayarishaji wa makaa
Ikifika kwa kukata mti ndo ukuje uweze kutengeza makaa, kuna ile jiko tunalo la kulitengeneza makaa. Unakata tu saizi zenye kidogo kidogo, usikate mti mzima. Ukikata mti mzima sasa hiyo sasa tumeingia tunaharibu mazingira, na si ile twataka ni tuyalinde hayo mazingira. Kama unataka mkaa yako ikuwe mrefu, kama unataka mkaa yako ikuwe fupi, unakata tu saizi kulingana na ile yenye unataka.
pasipo kujichafua mikono. Je, ni rahisi unionyeshe mkaa wako ndani?
Basi ndo huu mkaa wangu hapa, ukiangalia vizuri unaona si mti kabisa nimekata. Ona hii hapa sasa nimetumia tu branches peke yake. Kama ukiangalia mkaa huu hapa, ona si mti nimekata. Ingekuwa ni mti ingekuwa nono kiasi.
Je, unatunza gharama ya pesa ama fedha kwa kuzingatia kiwango cha ama kiasi cha makaa ambayo unaitumia?
Kama ni hili jiko nalitumia kwa leo, lile ambalo natumia mimi mwenyewe nyumbani kulipika, wapata natumia mkaa kidogo. Nikijaribu kucompare, tuseme natumia electric oven, tuseme nafanya baking, unapata electric ile fedha natumia hapo kuweka units na nini, unapata ni nyingi compared na hii pesa yenye natumia kwa hii mkaa. Maanake nimetumia branches peke yake, unapata sijatumia cost mingi sana kutengeneza hiyo mkaa. Ingekuwa ni kwenda sasa kununua, utapata cost imepanda juu. So unapata ile pesa yenye natumia kama ni kutengeza viungo vyangu nyumbani, kama ni kupika chakula, unapata imeshuka chini. Yes.
Nipatie description hasa kuhusiana na meko mbalimbali, kuanzia ile ambayo lile ambalo ni la kwanza.
Sasa hii meko hapa inaitwa open grill, open barbecue grill. Sasa kuna hii hapa ni ya kuchoma nyama, roasting na grilling hapa, na pia unaweza roast, waona kama leo hapa kuna viazi, ona hapa kuna malenge, si nyama peke yake, ila waweza kuroast vyakula tofauti tofauti. Hii sasa ni ile open barbecue. Alafu sasa tukitoka hapa kuna hii nyingine hapa, lakini kidogo hapa tu ni kuonyeshe mahali naweka makaa yangu.
Okay.
Makaa yangu nayo unaweka hapa chini, unaona ukizungusha hii waweza pandisha juu hivi. Unaona? Unaweza pandisha juu hivyo uweze kuweka mkaa wako hapa ndani. So kuna hii yenye hapa ndani ni clay. Wajua ile clay ile clay soil ile ndio imetengeneza sasa ile ina mahali unaweka mkaa yako. Na hiyo clay inakusaidia uweze inaweza kuconserve ile energy inatoka kwa hiyo mkaa yako, so unapata unatumia makaa kidogo. Ukija hapa chini unaona kuna hizi trays hapa, nazo hizi ni za kutoa ile ash yenye inatoka kwenye makaa yako ndo siweze kuchafua mazingira yako hapo chini. Alafu tena ukija kwa hapa unaona nina pipe tumeiweka hapa. Hii pipe nayo ni ya ku collect ile mafuta. Tuseme una grill hii hapa sasa, tuseme una grill nyama alafu hujaifunga na chochote, si kuna ile mafuta yenye inatiririka. Kwa hivyo hiyo mafuta inatiririka, unakuja unaicollect hapa. Hiyo mafuta unaweza tumia kupikia ama pia unaweza tumia the next time unafanya grilling yako ukiapply juu juu kwa nyama hivyo. Hiyo sasa ndo ya hii jiko hapa.
Tuzungumzie usafi ambao unadumishwa hapa, kwa sababu ni vyakula pia, na najua tumetayarisha, tuna conserve environment, bado tunahitaji usafi. Je, usafi wako unakaa namna gani?
Kabla nije nianze kupika lazima nilioshe jiko langu. Na ukiona hapa nimetumia hili jiko limetengenezwa na stainless steel, inakuwa rahisi sana kuosha. So kabla niweke chakula changu tayari nilikuwa nishaosha. Alafu sasa nikishamaliza tena kupika lazima tena nioshe, ndo nikiacha sasa for the next time nataka kupika naiwacha kama iko safi. Tukija hapa napo, hii hapa nayo niko na oven, bado inatumia mkaa. Na unaona leo hapa tuendelea kupika kuku zetu, tufurahie. Sasa waona hii kama hii kuku hivi Sasa hii ni oven, unaweza tumia pia kufanya roasting, unaweza tumia kufanya grilling, na lile kubwa sana unaweza tumia kufanya baking.
Nipatie tofauti tena hapa.
Kuna tofauti, unaona hapa niko na grills tatu hapa, kuna vyumba pale naweka nyama yangu ama chakula kile unapika, maana si nyama peke yake, nimekuambia kuna vyakula tofauti unaweza pika, unaweza tengeza keki, unaweza grill kama ni hizi sweet potatoes, vitu tofauti tofauti.
Viazi tamu.
Sasa hapa nayo unapata kuna hizi grill zote unaweza vuta utoe, sawa. Tuseme kuna kitu iko mbali na unataka kuiturn, so waweza sukuma hivi utoe, hata maybe ile masaa yenye chakula yako iko tayari unaweza ivuruta hivi ndio usichomeke ukiingiza mkono huko ndani. So kama hii hapa niko na grills tatu za kuweka chakula zangu, alafu hapa niko na mahali pa kuweka ule mkaa ule, sawa. So unaweka mkaa hapa, alafu ikikuja kama ni kuregulate the amount of heat inside, tuseme kama nataka moto iende juu sana nafungua kidogo, kama nataka moto iende chini na reduce kidogo hivi, na kama nataka moto ikuwe constant mi hapa nafunga. Alafu ukitoka hapa chini kama lile jiko la kwanza vile liko ile open barbecue ile, niko na ashtray pia ya kucollect ile ash inatoka kwa mkaa wangu.
Mchango wako mkubwa kuhusiana na mazingira ni wa asilimia ngapi na umechangia namna gani hasa katika mazungumzo kwa watu ambao wanatufuatilia kwa sasa?
Tuseme sasa kulingana na mimi nimeweza kuchangia tuseme kama 60%. Manake sasa ile mkaa yenye natumia hapa number 1 ni chache. Inamaanisha miti ile nimekuja nikatoa branches ni chache kabisa. Hilo ni la kwanza. La pili, hili jiko lenyewe nikilinunua nilipewa mbegu za kupanda miti. Nikaweza kupanda miti. Sasa vile niliweza kupanda miti hiyo nayo imesaidia kwa wapi? Kwa mazingira. So unapata inanisaidia hiyo miti tena nimeipanda isaidie mazingira, lakini hiyo miti tena itanisaidia kupata mkaa. Maana ikikuwa sasa nitakata branches niweze kutengeneza mkaa wangu na nikuje sasa niweze kupika.
Si mara nyingi tunabahatika kukuta mtu ambaye hasa jinsia ya kike nambari moja, mdogo kwa umri, anazingatia mazingira. Msukumo unatoka wapi?
Kweli kabisa. Msukumo tuseme unatoka kutoka kwa wazazi wangu na vile nimekuwa. Nikikuwa nimetoka ile upande wa Eastern wa Kenya, kule Kitui kule. Na unaelewa huko watu wamekata mkaa sana. Wamekata miti sana juu ya mkaa. Sasa nikigrow kulikuwa na shida ya maji, kulikuwa na tena mvua inyeshi vizuri, hamna chakula. Kiendelea kugrow hivi tena babangu yonifunza kupanda miti. Tena unaona ukiwa kwenye mazingira yenye ina mti kuna fresh air. Lakini sasa unaona hii kusaidia mazingira sana kuweza kupanda miti, kuweza kukua very careful, usikate miti na nini, tuna conserve the environment. Alafu unapata kuna miti ni mingi, ukipata kama ni nyumbani hivi una mali at least kama ni mchana umetoka kwa shamba unaweza pumzika.
Kuna suala ambalo umetaja kuhusiana na mkaa. Angalia namna umekatwa kwa utaratibu fulani.
Kweli.
Sitojua mimi, lakini wewe labda pengine kwa sababu umezingatia sana kukita hapa, wakati unakwenda kufunza watu training, wewe unafunza nini hasa kwa mtu ambaye angependa pia kuzingatia mazingira pasipo kuharibu ukataji wa miti?
Sana nazingatia kama umekata branches zako ni ku make sure that unakata hizi pieces zenye ni kidogo kidogo. Tuseme branch ukienda unaweza pata branch yenye ni kubwa sana, lakini si mkaa wote unahitaji hiyo branch yote. So unaweza kata tu ile part yenye unahitaji peke yake. Na pia kuna kitu chengine sasa, hiyo tunaita pruning in English. Sasa ukiprune, the more una prune miti, the more inaendelea kukua, unaona. So unapata kama nikuja nafunza mtu kutengeza hii mkaa, namwambia ni vizuri tuseme sasa kama unaona hii hapa, si unaona ni si kubwa vile, si kubwa vile hapa, manake sasa mkaa yenye tunatumia ni kidogo sana. So huwezi tena kukata mkaa wenye ni mrefu sana yenye haitakuja kutosha hapa ndani. Yes, na pia tena ukate size zile kidogo ndio ukikuja kama ni kuchoma mkaa iweze kuchoma haraka. Maanake tena ile unachoma mkaa, si unajua pia kuna CO2 kidogo inaenda kwa hewa, na ikienda hiyo ile carbon dioxide ile inaweza haribu nini mazingira yako. So tunasema kata ile pieces kidogo kidogo, ile mkaa yenye itaiva haraka. Usikae sana siku mzima unachoma huo mkaa, tena inakusave on your time na pia ina save your environment. Maanake tuseme umetumia masaa mawili, kutumia masaa mawili inamaanisha Ni CO2 kidogo tu chache yenye imeweza kwenda kwenye environment.
Okay. Unazingatia namna gani kukwepa kuwepo na moshi ambao unatiririka sana?
Sasa ikikuja kwa lile jiko lenye nalitumia kutengeneza huu mkaa, kuna ile pipe tumetengezea. Unaona ile smoke yenye inatoka sasa ukichomoa mkaa wako. Sasa hiyo smoke tunaitrap isiende kwa environment. Tunaitrap, una collect kitu tunaita wood vinegar. Hiyo wood vinegar unaitumia kama fertilizer kwa shamba lako. So umepata kitu yenye ni important, hiyo wood vinegar, na la pili umeweza kuzuia ile smoke yenye inaenda kwa environment. Maana hiyo smoke ndio imebeba CO2 ama zile gasi zenye hazijaweza kuban. Yes, so hiyo pipe sasa ndo inatusaidia, unapata at least ile hatujaharibu mazingira sana, maana hiyo smoke tumeitrap.
Sasa ukiweka hapa utasubiri muda gani ndo nyama yako iive kutumia mkaa mdogo ama mchache?
Ukiweka hapa sasa, kama una ile masaa muda wenye unaweza tumia sasa ku make sure that chakula yako iko tayari, 30 to 1 hour kuku yako ishaiva.
Na biashara ikoje sasa kwa mtu ambaye pia anazingatia mazingira na makaa na kisha auze, yeye atanufaika namna gani hasa kifedha kama ananunua mkaa?
Atengeze mkaa sasa. Sawa, maanake nikimuuzia hili jiko namuuzia pia na la kutengeneza makaa. Unaona hapo sasa hataenda kununua mkaa. Hapo ni la kwanza. Amesave on pesa ile yenye angetumia wapi kwa mkaa. La pili, tuseme hajalinunua, hajaweza kununua hilo jiko la mkaa sasa hivi. Unapata ile makaa anatumia hapa ni kidogo sana. Sasa unapata pesa hapa ametumia chache kwa mkaa wake ukikompare na electric oven. Na tena hata wacha tutoke hapo pa ile fedha. Ikikuja tuseme nimeitiwa nifanye ni deliver tuseme cakes. I'm baking cakes for a certain wedding. Alafu KPLC wamefanya ile kitu. Stima zimepotea, kuna nyesha, stima zimepotea. Nitafanya nini? Keki zangu zitafanya nini? Zitaungua. Sasa zitakuwa hazija bake. Sasa hili jiko ndo linakujia hilo sasa, kwanza ndo kubwa sana. Na unapata sasa mkaa hapa sasa. Ona hii mkaa nimetumia hapa. Ingekuwa ni vile vipimo vyenye tunanunua kwa soko. Hii hapa hata haijafika 50 kakaangu.
Muda wetu uko karibu sana kukamilika. Naomba ugeuze kidogo tuone namna nyama imeiva, kwa sababu najua wengi wanatiririka sasa, wanadondoshwa mate.
Sasa ngoja tugeuze hapa, maanake sasa ndo uone mafuta yangu inateremka pale. Usifikiri naipoteza. Nina tray pale, oil tray pale nyuma navuta. Kama si uliona hapa nimetengezea hii tray, sasa kuna ile oil tray pale navuta, mafuta yangu mahali imeingia. Hiyo mafuta tena naweza itumia tena kwa upishi.
Ni mara ngapi kwa kutumia kwa sababu ya usafi?
Unaona? Kama mara moja. Hiyo mafuta ni safi. Maanake tayari jiko langu ni safi kabla nianze kupika.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia jinsia ya kike pia angependa kutunza mazingira, utamwambia nini?
The more tuna conserve environment, the more we are doing good to our lives. Because una realize tuseme tukikata miti, kukata miti sasa tunaharibu mazingira, inamaanisha mvua itaacha kunyesha. So kwa hivyo naweza sema kwa ule mwenye youth anatufuata kwa siku ya leo, naweza mwambia ile opportunity yako nayo ya kuconserve environment, I make sure that ameitumia vizuri. Kupanda mti, hata amue tu kila mwezi napanda mti mmoja, itasaidia tena sana.
Nipe mkono kwa sababu tutakamilisha ukikaa hivi. Njoo hapo. Kuna sehemu ambayo umetaja, achana nayo hapa. Unajua watu wanataka watu wateseke nyumbani ukiona hapo.
Okay. Wateseke, haya wakule kwa macho.
Yes. Wakati unazungumza ukasema tunafanya kitu tunaitwa pruning. Kwa Kiswahili tunahitaji pruning.
Zangu jamani, toka takata matawi, toka takata nini? Ni kama kukatakata pale matawi ama ndo nini mwenzangu?
Asante sana, nitakueleza usijali.
Asante.
Na shukrani kwa kazi ambayo umeifanya.
Asante sana.
Najua utanipatia nyama niende nyumbani.
Kweli nitakupa moja.
Piga picha yangu, naitwa Mike pia. Najua angependa kung'ofoa mnofu ajue kwendaje kule.
Okay, bye.
Asante sana. Lahaja yako lafudhi nzuri sana, umezungumza Kiswahili safi.
Kweli kabisa. Asante sana.
Nashukuru sana mtazamaji ambaye umetufuatilia. Bila shaka kufanya pruning kwa lugha ya Kiswahili bila shaka tunaita kupogoa. Narudia tena, pruning kwa lugha ya Kiswahili tunaita kupogoa, na bila shaka mimi nitabaki hapa, kisha atakaporejea utagundua kwamba labda nimeongeza mashavu kwa sababu nimeng'ofoa mnofu tayari. Tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi. Kuna bingwa ambaye ningependa tuoneshe sasa namna tunatayarisha huu mkaa hadi tufikie hapo. Usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi, tunakupenda sana kama mwanafunzi wetu. Twende mapumzikoni. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Tunaingia katika awamu ya tatu sasa, tunazungumzia masuala ya mazingira na upanzi wa miti.
Miche ambayo unatayarisha nyumbani umezoea mara nyingi kuona ikiwa kwenye karatasi ya plastiki, lakini amini usiamini, huyu bingwa ameshikilia tofauti sana. Hii ni nini? Inatengenezwa namna gani? Bila shaka atatuelekeza na kisha tuambie jina lake pia. Bingwa, mbona tusitumie karatasi ya plastiki? Ukikamilisha kunieleza hivyo, utaniambia jina lako, hapa ni wapi na kipi kikubwa ambacho unakifanya wewe katika sehemu hii.
Ambazo nimeshika hapa zinaitwa seed ball. Seed ball ni mbegu ambayo imefunikwa na vumbi ya makaa. Na kwa reason ambayo tunafunika na hiyo vumbi ya makaa ni kulinda hiyo mbegu isiweze kuliwa na wadudu na pia kuprotect kutoka kwa harsh weather conditions. Kwa sababu ambayo tunafanya tuweze kutengeneza seed ball na isiweze kuwa ile miche ambayo imewekwa katika karatasi ya plastiki ni kuzuia mambo ya plastic pollution. Kwa sababu hiyo tunajua imekuwa kila mahali katika mikutano ya kupanda miti, unaweza kuona miti imeweza kupandwa alafu karatasi zinaweza kutupwa hapo, inabaki kichafua mazingira. Lakini kutumia seed ball hakuna mambo ya uchafuzi wa mazingira.
Nafurahi sana. Sasa tukitembea kidogo, nieleze jina lako, hapa ni wapi na kipi kikubwa kabisa bingwa ambacho kimekusukuma wewe ukaamua utazingatia mazingira katika taifa la Kenya?
Kwa majina naitwa Sonny Hams, nafanya kazi katika Seed Balls Kenya kama environmental manager. Kwa kile ambacho kimeweza kunifanya niweze kuingia mambo ya mazingira ni kwa sababu, hebu angalia, tazama mahali tulipo sahii. Tuko katika kivuli kitulivu ambacho huko nje na jua ukitoka uende huko CBD Nairobi kuna jua kali. Kuna wale ambao wanafanya kazi katika ofisi, kuna jua, wanatumia AC, lakini sisi hapa tunatumia nini? Mandhari na miti. Hatuhitaji AC, hatuhitaji kitu chochote. Sasa hiyo ndio inanifanya mimi mwenyewe niweze ku contribute katika kupanda miti.
Wakati unazungumza kuhusiana na seed balls, ndugu yangu, tunatengeneza namna gani?
Katika procedure ya kutengeneza seed ball, nikiweza kuonyesha hapa vile ukitazama hapa ndani unaweza kuona ni mbegu ya nyasi. Sasa vile tunavyofanya uwanga, tunaenda katika hizi seed collection centers kama KEFRI, tunachukua mbegu kutoka huko. Baadaye sasa tunaweza kucollect the charcoal dust. Hii charcoal dust tunaitoa wapi? Tunaitoa huko maybe huko mahali ile makaa mingi huchomwa. Sasa tunaenda huko tunakusanya ile vumbi ya makaa, tunachukua kwa factory yetu. Kuna machines ambazo zinaweza kuchunga hiyo vumbi, ziweze kutoa vitu kama chuma, ziweze kuitengeneza vizuri, alafu inaingia kwa machine, tunaweka na mbegu, alafu inairoll, inakuwa seed ball. Yes.
Wakati una roll alafu uje uweke mbegu, unawekaje mbegu ndani yake? Kwa sababu tayari usha roll, je, haitakuwa imekauka?
Hapo awali tuliweza kujaribu kutengeneza na mkono, ile vile unaweza kuchukua mbegu na uweze kuchukua mchanga, clay, ni kama unafanya pottery. Unaweza kuzungusha, unaweza unamaliza, unaanika, but baadaye inaweza kucrack open. Sasa kwa hiyo jinsi tuko na machine specially ambayo ni ile tunasema imefichwa teknolojia ambayo haiwezi kuwa shared out, iko na siri yake.
Iko na siri.
Sasa kwa hiyo hizo machine ndo zinaweza kutengeneza mbegu kama hii. Hata hiyo ukijaribu kuvunja kufanya nini haiwezi ikavunjika.
So nikishachukua kutoka kwako, kwa mfano hiyo ni shilingi ngapi moja, hiyo seed ball moja? And then nikifika inafaa kuwa careful namna gani na nitasubiri muda gani ndio itanuke ama ipasuke itumike baadaye kama mbegu?
Kwa hii seed ball tunasema ni mambo ya cost effective. Tunaweza kuangalia kwa ile jinsi ingine ambayo unaenda kununua miche. Tuseme miche ni kuanzia shilingi 100 mche moja. Miche mbili maybe ingine kulingana na ile tunasema species. Ni species gani? Kama ni ile indigenous unapata iko na bei kuliko hizi zingine. Sasa kwa hiyo species ukinunua miche moja unapata ni shilingi 300 kwenda juu, lakini sasa ukikuja kwa seed balls unapata ni seed ball moja shilingi 1. So na kwa pakiti ya kilo moja unapata iko na between 350 to 600. Zingine depending with the size unapata ziko to 700. Sasa hiyo inamaanisha kwa kilo moja ni shilingi 700. Kwa hiyo shilingi 700 umepata miche ngapi? Ukienda ukipanda ni 350. Sasa ukipata hiyo 350 uko na miti mingi kulingana vile ile 350 yenye ungetumia 300 ama 600 unapata miche mbili peke yake. So kwa hii katika seed balls technology iko cost effective wewe kupanda miti. After umenunua ukienda kupanda inachukua wiki 2 wiki 3 kulingana na mahali unaenda kuipanda. Tuseme kama ukipanda Kisii, ile miti ambayo inamea Kisii, kwa sababu sisi tuna deal na indigenous species. Ukipanda Kisii kwa sababu huko kuna weather safi, Whether mvua, rutuba katika mchanga, hiyo inaweza kuchukua wiki 2 ama 3. Lakini ukienda place ingine ile tunasema dryland areas, unaweza kupata, unaweza ngoja hata miezi 2 before uone germination, but baadaye utaweza kuiona. Lakini sasa hiyo uwanga tunasema ina depend with the weather conditions mahali unaenda kuipanda.
Percentage ya germination inakaa namna gani wakati tunarusha zile seed balls?
Sasa ukirusha kwa rutuba mzuri inakupatia roughly between 60 to 70% success rate. Kwa ile ambayo tunajua ukirusha hizi mbegu kwa ile tuseme katika thorns ama kwa bush ile iko imefunikwa sana, ambayo hata itaweza kupata mwangaza yoyote, itaweza kupata jua yoyote, ndio ianze ku support the germination process. Unapata iko na lower success rate, inapata imeweza kupungua to 10% to 20%. So hii uwanga pia ina depend mahali umeweza kuipanda.
Tumezungumza katika awamu ya kwanza kuhusiana na meko mbalimbali, tanuri mbalimbali, kisha tukaja tukachoma nyama katika awamu ya pili.
Yes.
Inakutania wapi ni katika seed ball sasa na sehemu hizo mbili?
Ile tunaweza kuangalia, unaweza kupima katika ile nyama yenye imeweza kutengeneza na electric oven na yetu ya makaa. Uwanga watu wengi wanapenda sana nyama ambayo imetengenezwa na makaa. Ile ambayo tumeweza kupatiana jiko zimeweza kuuzwa. Hii inamaanisha customers wetu wanaenda kutumia makaa. Kwa hiyo ukipatiwa, unapatiwa na paketi ya seed balls. Hiyo sasa inaenda kufanya ile tunasema kureplace ile miti ya ile makaa ambayo unaweza kutumia, ambayo utaenda kutumia kuchoma hiyo nyama. Sasa sisi ukinunua jiko unapatiwa na mbegu za miti. Alafu baadaye tukizingatia, tumesema hapa kuna mbegu aina mbili, kuna ya miti na kuna ya nyasi. Sasa kwa ile nyama ambayo umechoma, iwe mbuzi, iwe kondoo, zimeweza kula nyasi kama hizi. Sasa wewe kama mkulima ni ile unachukua, ukishachukua za miti pia unachukua ya nyasi. Kuna ile wakati tunajua kiangazi inakuja. Ukichukua mbegu za nyasi unaenda unapanda na unaweza kutunza mifugo yako vizuri, ambazo ukiweza kupanda una feed kondoo yako, mbuzi yako, alafu baadaye zinaweza kuwa healthy na ziweze kuwa nono, na baadaye uweze kuja kuenjoy nyama choma. Yes.
Wakati unaangalia kugerminate, maji ambayo unayahitaji huwa ni maji ya aina gani, hasa kwa mtu ambaye yupo nyumbani na yeye ana maji? So germination nitarusha wapi? Tumeelewana, number one. Number two, nitasubiri muda gani ipate kugerminate?
Apart from kukua cost effective, ile tunasema sasa huwezi kuhitaji maji mingi ambayo ndo uweze kupanda seed balls. The reason tumesema ni kucoat, ni kuiprotect kutoka predators kama ndege, squirrels, panya au wote. Na jinsi ingine another reason mbona tunaweza kuicoat ni iweze pia kupreserve maji na rutuba yake ili mbegu iweze ku germinate. Sasa hii ukienda urushe mahali ile mvua kidogo imenyesha ama wewe umenyunyuzia maji, but pia tunasema ile ukipanda mche lazima unyunyizie maji, lakini kwa hii sio lazima. Hii utapanda kwa sababu ile mbegu iko protected. Mvua ikinyesha itaweza kustore, ina act kama sponge, inaweka ile maji hapa ndani, alafu inangoja the right germination time to start. So kwa hiyo wewe huwezi kuhitaji maji mingi. So wewe tunasema tegemea ile mvua ambayo kidogo itanyesha, ikinyesha itaweza kuchukua hiyo maji, alafu sasa itaweza kuisaidia kugerminate, na baadaye miti ikimea itaweza kuleta mvua mingine mingi. Sasa
Bingwa, sijui nikifika nyumbani narusha namna gani? Je, napanda kwa kama miche ambayo tumezoea kwa karatasi, inapandwa namna gani seed ball?
vile nikianza nilisema tunaweza kusaidia mazingira kuavoid mambo ya plastic pollution. Sasa kwa hii hauhitaji wewe kwenda kuweka kwa tree nursery ndio uweze kupanda miti. Kwa hii sasa tunasema ni direct seeding. Direct seeding tunamaanisha huwezi kwenda kuiweka kwa tree nursery mahali kuna shade alafu uweze kuilinda. Direct seeding ni unachukua mbegu yako kama hii, unakuja sasa mahali ambayo umetengeneza mahali pako pa kupanda miti, alafu unaamua kama ni mahali haiwezi kuoshwa na maji, unarusha tu, unarusha namna hiyo.
Twende nionyeshe hapo.
But kuna njia nyingine za kuzipanda. Kama ni place unaona inaweza kuoshwa na maji, unaweza tumia mkono, unafanya tu hivi, unaweza kuweka, unaziwacha. Unaenda kwingine pia unafanya tu hivi, alafu unarusha.
Acha nijaribu pia, lakini nataka kujua kama kuna specific distance na mbona tunaweka mbili mbili, mbona si moja?
Yes. Okay, sasa kwa distance tunasema ile wewe inalingana vile wewe unataka kupanda miti. Kama unataka ikue 2 meters apart, 3 meters apart, but the minimum inaweza kuwa 1 meter apart. Na ile ambayo tunaweza kuwa mbili na si moja ni ku enhance success rate. Ile ku increase survival chances. Tuseme kama hii moja haiwezi kumea, ingine itaweza kumea. Na ikiweza kuchepuka juu, unafanya ile kitu tunasema transplanting. Unatoa hiyo moja, unaweka kwingine, unawacha ile ikiendelea kumea.
Funika na mimi ndio nijue nafunika namna gani.
Sasa kwa hii unaweza uweze kufunika sana, unaweza kufunika tu kidogo tu ile mvua inapokuja iweze kuifikia chini, alafu ianze kugerminate sasa. So unaweza kufunika tu kidogo, alafu unawacha.
Narudia tena.
Yeah.
Haya, acha nione kama nimefanya vizuri hapo. Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Angalia hii imesalia hapa, na itaka hapo ni itafanya iende chini.
Yes. Sasa mvua inapokuja ile tunasema sasa ile kufanya mass reforestation. Ile useme uko na shamba kubwa na unataka kupanda miti mingi, uhitaji na jembe uende kulima, uende kuweka nini, ni unazirusha tu. Sasa unapozirusha ziende kuanguka hapo, ile mvua itakayonyesha sasa yenyewe itaweza kufunika.
Tunakwenda hivi. Okay.
Unajua ile mvua ikianguka inaweza kufunika yenyewe, itaweza kumea.
Good. Najua kuna mtu ambaye ametufuatilia, nataka pia unionyeshe wewe umewahi shuhudia na kweli kuna mche hapa. Je, tulipanda vile huo mche ambao unapatikana hivyo? Tulitumia seed balls kwako.
Naam, sasa hapa tuliweza kupanda miche ya seeds. Hatukusema hatuwezi kasema that tulipanda miche. Tunasema tulipanda seed balls.
Seed balls, ehe.
Alafu baadaye ikaweza ku grow ikakuwa mche.
Kwa mche.
Sasa baadaye itaweza kukua kubwa alafu ikue miti kubwa sasa.
Okay, uko na miti aina gani gani hapa?
Yeah. Hapa vile nilivyosema hapo mwanzo tukianza nilisema tunafanya indigenous species. Sasa hizi indigenous species ni ile tunasema ni miti za kienyeji huku Kenya.
Okay. Nipatie majina.
Sasa hapa tukiangalia ni Acacia polyacantha, kuna Acacia tortilis, kuna Olea africana ama African olive ukipenda, kuna Acacia seyal, kuna Acacia elatior, kuna Acacia nilotica, kuna sasa kwa pande ya nyasi tuko na Enteropogon, alafu kwa ingine tuko na Centrus, alafu pale mwisho tuko na Acacia mellifera.
Na kule mwisho naona bado kuna seed balls ambazo bado hazijachipuka.
Baada hazijachipuka, but ukiweza kuangalia vizuri kuna zingine zishaanza kutoka. Sasa hizi ni zile ambazo tunasema tulipanda recently kwa sababu ni plot test ya kuonyesha ambavyo zinamea.
Good. Mimi nakubali kwamba mimi ni mwanafunzi na nashukuru sana unaelewa kazi yako. Kwa yule ambaye bado angetafuta apate seed na ajui kwamba kuna seed ball, na mimi amefahamu kabisa.
Yes.
Asante sana. Kabla nikuachilie, kuna neno umetaja kule, wakati mtu ameweka miti yake, kuna kivuli, kuna upepo unaosowera vizuri tu.
Yeah.
Tunahitaji ile kurelax wakati labda umeenda coast ama umekuja kwa sehemu kama hii uenjoy weather, inaitwaje kwa Kiswahili?
Inaitwa kupunga upepo.
Umejaribu ni umejaribu lakini kwa neno moja la Kiswahili tunaita kutabaradi.
Nimejaribu lakini sio hiyo. Yeah. Kutabaradi.
Nashukuru sana, asante kabisa kwa kutufuatilia mtazamaji. Tunahitaji kutabaradi, lakini kutabaradi kwenyewe tunahitaji miti mbalimbali ili tupate upepo unaosowera na kutufikia taratibu kule nyumbani, ili tukikwenda kufanya kile kupunga unyunyu, basi utapunga unyunyu ulio safi kabisa na itakuwa sawa kabisa. Na nasema kitu kimoja, hewa itakapofukiziwa kwenye mionzi yako utahisi vizuri kabisa. Bila shaka ninakushukuru kwa sababu tumesafiri pamoja. Ile nyama ambayo nilikuahidi nitamwafua baadaye na mpiga picha wangu Mike, basi hatutosahau, tutahakikisha tumefanya vile. Nikushukuruje wewe kwa kuketi na kutufuatilia tangu tulipozindua kipindi hadi sasa tunafika mwisho. Asante sana kwako kwa kuandika na kutekeleza baadaye. Namshukuru pia mpiga picha wangu Mike ambaye amefanya kazi yake pia kwa njia iliyo safi. Muhariri wa video pia anafanya kazi iliyo nzuri kabisa, na yule bingwa aliyetusafirisha hadi hapa, asante sana. Kwa wale wote wanashirikiana pakubwa kule Citizen ama ndani ya Citizen kupeperusha kipindi hiki, basi tunasema asante vile vile kwako mtazamaji. Na kamilisha kipindi hiki nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.